Mwili wa kijana anayefahamika kwa jina la Priscus Masawe maarufu kwa jina la Bosco, ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuendesha pikipiki mkoani Arusha, ambaye alifariki dunia kisha baadaye mwili wake kuja kukutwa katika mtaa wa Olmokea uliopo katika kata ya Sinoni mkoani Arusha ukiwa juu ya mti. Hatimaye umeagwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha kwa ajili ya kusafirishwa kuelekea mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko.
Alikuwa duniani asubuhi, Priscus alikuwa duniani mchana. Tayari Priscus imemfika jioni. Maisha ya mwili yamekoma, yamebaki maisha ya matumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Niseme nini sasa labda katika hili? Mambo mengine tunapokuwa kule duniani, maana tupo, tunatakiwa kuwa na uangalifu sana. Halafu maisha unayoyaishi Priscus sio ya kwako, na usiwe na mamlaka juu ya maisha yako, maana unasema ya kwako, sio ya kwako. Kama ni ya kwako, basi itakuwa ni safari ya pili, lakini maisha unayoishi ni Mungu amejiwekeza. Mungu amejichezea kibati mwenyewe. Kwa hiyo usiwe na hiari yoyote juu ya maisha yako. Sema amina. Naelekea kueleweka. Usiwe na mamlaka hata mara moja, na usijaribu kusababisha jambo linalopelekea mbingu ya Mungu kutukanwa. Haiwezekani mtu mmoja, huyo ni mama, huyo ni binti, abebe mimba hapa miezi 9, alafu unakuja kutania maisha kwa kufanya unavyotaka. Mchezo ni mbaya. Tulipe ada hapa na kulea kulipokuwa kugumu, alafu baadaye unakuwa na mamlaka. Si kweli. Ni jambo naweza kusema lisirudiwe tena kwa mtu yoyote. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Hii umetukana watu wote na kazi ya Mungu pia umetukana. Sijui niseme nini, labda hilo ndio linaweza kujitosheleza. Mtu asirudie tena kutania maisha ambaye Mungu narudia amejichezea kibati. Mnampa nguvu shetani kutembea kifua mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Kifo cha kijana Bosco Masawe kilizua utata kutokana na mazingira ya kufariki kwake, ambapo mpaka hivi sasa jeshi la polisi halijatoa taarifa ambayo inahusiana na kifo hicho.